Hello, hello, hello rafiki, karibu kwenye wiki nyingine na episode nyingine mpya kabisa ya Next Level Mentality, Systematic Bible Reading and Interpretation. Umebarikiwa sana. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Tunapojifunza wiki yote, natumai utashare ujumbe huu na mtu mwingine ili kuweza kuwa sehemu ya baraka kwa huyo mtu pia. Umebarikiwa mpaka ushangae. Karibu darasani. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa kutupa nafasi tena ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion mahali hapa, kuna uelewa sahihi ya neno lako. Kila mtu anasikia na kuelewa kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo, anajengwa, anaimarishwa na kuwa mtu bora. Kile ambacho ufunua kazi ya Kristo na kuwa wazi kwenye moyo wake, inamsaidia kwenye utendaji wake na mwenendo wake kama mwamini, ili aweze kuzaa matunda yanayomfanania Kristo aliyekufa na kufa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu, amen. Kwenye sehemu iliyopita tulijifunza kitu gani? Mwamini amependwa jamani. Kupendwa raha jamani. Kupendwa nini? Kupendwa raha. Nishawahi kusikia kupendwa raha jamani. Yesu anatupenda. Mwamini amependwa. Kwa tuliona kwamba Mungu, mtu yeyote ambaye anaitwa mwamini, amemwamini Yesu Kristo, anaogelea katika pendo la Baba. Amependwa na akapokea huo upendo. Sio kwamba Mungu amependa baadhi ya watu, lakini wale ambao ijapokuwa Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini sio ulimwengu wote uliopokea upendo wake. Kwa hiyo sio kila mtu aliyependwa na Mungu anatembea katika upendo wa Mungu. Kwa sababu upendo wa Mungu, Mungu halazimishi kwa mtu. Unapokelewa kwa njia gani? Kwa imani. Yaani hiyo usisahau hata siku moja. Leo nataka tuangalie kitu gani kingine ambacho Mungu amefanya katika wokovu. Wakati tunaangalia na hii series yetu ya Introduction to God's Plan for Salvation. Kwa leo tunasema mwamini amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. A believer has been delivered from the power of darkness. Mwamini amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Cha kwanza kinachosumbuaga watu ni kuelewa maana ya nguvu za giza. Ukishindwa kuelewa maana ya nguvu za giza, huwezi kuelewa ukombozi ni nini. Kwa amekombolewa. Neno ukombozi wenyewe linatumika kufundisha kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuhamishwa. Sehemu kadhaa neno ukombozi limetumika kwenye neno la Kigiriki apolutrosis. Kwa mfano kwenye Waefeso 1:7 anasema kwa yeye huyo kwa damu yake mnao ukombozi, yaani masamaha ya dhambi au masamaha ya dhambi au msamaha wa dhambi. Neno mnao ukombozi, ukombozi pale ni neno apolutrosis. A P O L U T R O S I S. A P O Apo L U L U T R O S I S, apolutrosis. Ambayo neno apolutrosis ambao kwa Kiingereza ni redemption. Ukichezea yale maneno utagundua kuna neno redeem. Maana ku redeem kitu chochote? Redeem, kukomboa. Unachokikomboa maana yake kwenye himaya ya mtu mwingine. Kwa unakileta kwako au unaleta kwenye himaya yako. Uko sawa eh? Unaleta kwenye himaya yako. Nasema umekomboa. Lakini ina maelezo yake kwa sababu hata msamaha wa dhambi ni ukombozi. Lakini inaeleza ukombozi maana yake. Anasema a release, apolutrosis pale, a release effected by a payment of a ransom. A release effected by a payment of a ransom. Ni kuachiliwa kunakotokana na kulipwa fidia. Ina maana hii ni legal activity kabisa, legal activity ya kwamba huyu aliyeachiliwa alikuwa mahali ameshikiliwa kihalali, lakini huyu aliyemchukua kutoka kule amelipa fidia. Ndio maana siku zote tunasema hivi, ijapokuwa Mungu ametusamehe dhambi, haina maana Mungu amepotezea dhambi.
Tunaposema tumehesabiwa haki wala hakuna hukumu ya hatia juu ya mwamini, sio kwa sababu Mungu amefumba macho. No, there is an activity ambayo Mungu amefanya. Inaitwa nini? Apolutrosis. A release not freely effected by a payment of a ransom. Ni kuachiliwa kunakotokana na kilichofanyika, kulipwa fidia. Neno ransom pale Kigiriki ni neno lutron. Neno ransom, fidia pale, lutron ni Lutron. Lutron inatumika mara nyingi kuelezea a wage of a slave. Sijui nitumie lugha gani? Yaani kama vile mtu yuko mahali ameuzwa, lakini mimi nimeona ndugu yangu asikae kule, nataka nimrudishe, lakini tayari alikuwa amechukuliwa kama mtumwa. Hiyo ni practice ambayo unaona kwa Wayahudi, unaona kwa Warumi, kwenye ambao ndo context ya Biblia, historical context ya Biblia, unaona kwa Warumi, unaona kwa Wayahudi, unaona kwa Wagiriki, ambao mtu anachukuliwa anafanywa mtumwa mahali, na kuna sababu ya kufanywa mtumwa. Okay, mmesoma story ya yule mwanamke ambaye watoto wake walikuwa wanatakiwa wachukuliwe na mdeni wakatumikishwe, si ndio? Ni mwanamke wa Sarepta au Mshunami? Mshunami alikuwa na mpunga. Okay, wa Sarepta ndo alikuwa na shida. Mwanamke wa Sarepta alikuwa na watoto na mume wake alikuwa ni nabii, ni mtumishi wa Mungu. Alafu akawa amefariki, akamwacha na madeni. Kwa mdeni akaja anachukua nini? Watoto, akafanya nini? Akawatumikishe badala ya lile deni. Kwa hiyo hawezi kuondoka mpaka deni limelipwa. Kwa hiyo ili wasichukuliwe, either alipe deni au kama amechukuliwa labda atumikishwe miaka 10, alafu baada ya mwaka mmoja anatakiwa akawatoe watoto wake, kile anachotoa inaitwa nini? Lutron, fidia. Maana yake what you pay so that they can be released. Kwa tunasema kazi ya ukombozi ni transactional kabisa. Transactional kabisa. Kuna activity ilifanyika. So hatusemi tu tuko huru, tumesamehewa bure, lakini kwa njia ya redemption, ukombozi. Umeona? Kwa anayepata bure ni sisi. Lakini kikiwa, nikasema kama nakumbuka, kikiwa bure haina maana ni cheap. It's quite different. Free is not necessarily cheap. Au mpaka hii tafsiri na yenyewe. Free is not necessarily cheap. Tafakari tu vizuri. Free is not necessarily cheap. Kitu kikiwa bure haina maana hakina thamani. Nani amewahi kupewa kitu cha thamani bure? Hata Valentine Day, ndugu yangu. Hapo kwa baba wengi naweza wakawa hawajatokewa kwenye ile eneo kupewa kitu bure. Unajua bwana, nilikuwa juzi nacheka sherehe nyingi za wanawake, wanaume ndo wanaumia. Hivi Valentine Day nani analalamikaga hajaletewa zawadi? Mwanaume? Eti jamani. Sasa yani mimi sijaletewa zawadi. Mister so and so analalamika, mimi sijaletewa zawadi. Mimi sijaletewa zawadi bwana. Valentine imepita hivi hivi. Yuko Instagram pale analalamika. Na nyie wakaka wenzangu, wababa wenzangu, wake zenu waliletea zawadi. Hebu funga hiyo page, nenda nyumbani. Lakini sasa kuna mtu hapo nyumbani amenuna mdomo huko hapa. Nini? Hajaona zawadi ikisalimia. Sasa unaweza wakale mtu akaja na gari lake zito pale. Unaona bwana. Zzz, chini, pum. Limefunikwa pale, likaenda kutolewa nani ya kwanza. Ukaona wow, rangi yako pendwa, wow. Ukaona inakatwa utepe, wow. Ikapita, unaona lile ni gari ambalo lilikuwa na inaitwa the dream car. Unachukua nini? Bure. Hujafanyia chochote. Lakini mtu kafanya nini? Hela imetembea. Ukombozi wetu uko hivyo hivyo. Umelala nyumbani, umeweka mikono hivi na miguu umeweka juu ya nyingine, lakini unakuta kitu hicho pa. Sasa ukianza kufurahia, sasa muone huyu anajiamini sana. Eti anasema yani kabisa ndio imeisha hiyo. Yani niko ndani ya wokovu, yani nafura, niko ndani ya Yesu na burudika. Wale wasioburudika wanakwazwa. Maana wanataka muwe ndani ya Yesu Na bado mteseke wote kama mko nje ya Yesu. Najua Wakristo bana wanateseka sana. They are trying to earn what was paid. They try to earn. Umeona sasa eh? Kwa hiyo ni there is something was paid. Na maana nini? Apolutrosis. There was a lutron ambayo imefanya nini? Imekuwa taken away. Apolutrosis. A lutron was given away. Haikuchukuliwa kawaida. Na ndio maana Yesu wakati anafundisha kwa kutumia kile ambacho tunaitaga communion. Sio communion, sio meza ya Bwana, kila madini yana maelezo yake. Yaani pale kwenye Mathayo 26:28 anasemaje? Hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. This is my blood. Umeona eh? Inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi kweli ni free kwetu, lakini ilimwagika damu ya mtu mwingine. Ina make sense eh? Ina make sense eh? So it is not like it is free for us, but very expensive. Actually, hakuonekana mtu ambaye anaweza kafa kwa ajili yetu. Umeona ilivyo expensive eh? So kwenye maamuzi ya Mungu, he really has to take the best sacrifice. Yeye mwenyewe. Angalia incarnation, akachukua mwili. It take power of God for a God to have a body. Umeona eh? Then akaja akachukua nafasi, akawa kama sisi, then he died in our position. Iko sawa eh? Akafa nafasi yetu. So when you are saying salvation is freely given, forgiveness of sin is freely given, we are not bragging, we are praising him. We are not trying to do any other thing. We are just like, wow, huyu mtu amelipa mpaka mwisho yani. Sio kama naelewa eh? Kwamba if I try to add something, actually naidharau hiyo kazi yake. Ina make sense? Maana yake kumbe mume wangu hiyo gari ulioniletea, kumbe hujalipia kila kitu nini? Kuna bima hujalipia, umenikamata kule barabarani. Bima shilingi ngapi? Unaona? Unaona? Kampuni wale maagent wamekuja wamepiga nani, wasema haijamaliziwa. Is what Christians are doing. Naambia you are not actually generous. Umeingia kwenye mateso. So Wakristo wengi wokovu ni nini? Wokovu ni pale ambapo Yesu amekufa ili uanze kujiokoa. Dada mmoja leo kuniambia, I'll never forget that story. In fact, huyu ameachana na Ukristo, ameona ni famba. Ameona nini? Famba. Sababu unajua ukifundisha Ukristo vibaya, watu wenye akili zao wanaipiga chini. Na sometimes watu wanaita atheist, sio wahuni, ni watu wanaotumia mind. Walipoambiwa uongo wakaamini kwamba this is Christianity, which is a lie. Because they were told, mtu amefafanua Ukristo akaona how make sense. In fact, alikuwa huru kabla hajawa Mkristo. Alikuwa anafanya makosa yake, lakini he was not even guilty basi. Lakini amekuja sasa Christianity, akagundua baada ya kuokoka ndo sasa yule aliyemwokoa anamdai vitu vingi zaidi. Alikuwa hatoi zaka, lakini alipookoka akamwambia usipotoa zaka uendi mbinguni. Sasa kwa nini unaleta huku? Na ulimdanganya kwenye mkutano, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hajawahi kuonja pumziko. Hajawahi kuanza pumziko. So anaguta kwamba he's still trying to work to gain salvation. Kwa wokovu ni nini? Wokovu ni kuanza kuokoka. It look like that. Naambiaga huu ni wokovu wa mandonga. Unaokoka kama umeokoka. Unakuwa unaokoka kama hujaokoka, na hujaokoka kama hujaokoka vile vile. Kwa hiyo ni kwamba hujaokoka. Sasa ukinipiga ni kama nimekupiga, na nikikupiga ni kama nimekupiga vile vile. Kwa hiyo Wakristo wengi wana wokovu wa mandonga. They don't really trust God's work. Yeah. Kwa hiyo they are trying to buy it using sadaka, using good works, using any other activity. Pamoja na kwamba hivi vitu ni vizuri, havitumiki kununua wokovu. Iko sawa eh? Tuko vizuri eh? Nakumbusha hapa kwa sababu ni msingi sana. Pamoja na kwamba hivi vitu ni vizuri. Jamani, kutoa sadaka ni vizuri eh? No bad, hakuna a pastor in his sanity, in his sanity, so insanity. In his sanity anaweza akasema it's not good to give.
Si ndio eh? If they are in the church, they have rent, they buy vyombo, unaona eh? They send people to missions and a lot of other activities. In fact, kusaidia watu ambao hawajiwezi. Giving is a good thing, but inakuwa matendo mafu, dead works, when you use it to buy what God does not sell. Iko sawa eh? Iko sawa eh? If you are giving to meet needs, perfect. Na ukitaka kujua, let me say also here, ukitaka kujua kwamba Wakristo wengi hawamwabudu Mungu wanapoenda kanisani, mmoja alipofundishwa ya kwamba uhakika wa wokovu, Yesu amekufa ile dhambi zako, you don't work for it, akasemaje? And why are we worshiping? So what was the base of their worship? Fear. They were not worshiping God, they were worshiping their fear. Ndio maana if you just remove fear, ukaweka reality, deal done, case closed, settled forever, they say, why are we now coming to church? So their worship was self-service. It was not serving God. Kwa hiyo naenda uinjilisti sio kwa sababu napenda huyu mtu asiende jehanamu. Naogopa mimi nisiende jehanamu. Umeona eh? Kwa hiyo anasema nikiacha tu kwenda uinjilisti nimepotea, nitaenda motoni. Ndio maana anasema siku zote Wakristo wengi hawampendi Mungu, wanaogopa jehanamu. Narudia tena, Wakristo wengi hawampendi Mungu, wanaondoa jehanamu, wanaogopa jehanamu. Ndio maana ukiondoa jehanamu kwenye picha zao, ukiondoa kukosa mbingu kwenye picha zao, ukiondoa moto wa milele kwenye fahamu zao, immediately they stop going to church, they stop giving, because they were serving their fears. But perfect love casts out fear, because in fear there is nini? There is condemnation. So Mungu, okay, je, palipo na upendo bado kuna good activities? Yes, because love is not necessarily with fear. Kwa hiyo ni shida ya watu wengi. Many Christians are acting out of fear. I don't really love God. Yaani hana issue na Mungu, yani self-service. Self-service. Ndio maana kwa wengi wanakuwa watakatifu Jumapili. Sasa Mungu yuko hapa. Wakitoka, Mungu shamalizana kule. Kila mtu na mambo yake, hamsini zake. Tutaona Jumapili ijayo. Nimekupa fungu lako la 10, usiguse 90 yangu. Sawa? Shamalizana, shakulipa. So it's very important to understand nafasi ya matendo katika imani. Haianzi matendo ili uokolewe. Tunatenda matendo mema kwa sababu tumeokolewa. It's a love to God. So unaona eh? Ni expression of our new identity, asili yetu mpya katika Kristo. Sasa this kind of mixture, ndo maana legalism ni kitu kibaya sana. People are acting off point. Sawa eh? People are acting off point. Kwa hiyo hilo la msingi sana. Then wow, hiyo ni background eh, tulipotoka. Sijaanza somo la leo. Yeah. Lakini whole lot of study of salvation. Kwa ukombozi ni kazi ya Yesu eh? We are the beneficiaries. We did not die for salvation. He died. Na iko wazi, tulipita kwenye uchambuzi wa Warumi, wa Waebrania 10, tukacheki aina za dhabihu zilizokuwa zinatolewa hazikuweza kusafisha kabisa wenye dhambi. Lakini dhabihu ya Yesu Kristo inatakasa muda gani? Milele. That's very important. That's very important. Now, ngoja niwaambie sasa, kwa nini napenda kusisitiza? Ndugu na ndugu zangu, ngoja niwaambie. Injili ya kweli peke yake inaondoa Wakristo wanafiki. Nataka izame kwenye moyo wako kabisa. Inaondoa nini? Wakristo wanafiki. Narudia tena. Injili ya kweli inaondoa Wakristo wanafiki, hata kama dini zaandiki. Tarudia tena. Unajua maana yake nini? A person who is serving in the church, in evangelism, in discipleship, in giving, because he's afraid, you cannot trust his heart. Anachofanya mkononi hakipo moyoni. Sema, unajua mtu anaweza akatoa sadaka sema Mungu ananitesa sana. Laiti ningekuwa na escape. Sio kama unaelewa eh? Lakini imagine you are giving, hauwazi jehanamu. Unajua haupotezi wokovu, haukosi mbingu, haumlipi Mungu ili akufanye mwanae, haulipi utakaso. Like Mungu amemaliza mambo yote. And then when you give, you really give with pure, pure heart. No attachments. Umeelewa? Unajua hakuna kitu kibaya kama uwe kwenye mahusiano yenye attachments. Ngoja niseme sasa, watumishi wa Bwana. Hallelujah. Wow. Woo. Nilianza na Valentine, ndo shida inaanzia hapo. Hivi siku ukigundua ya kwamba huyo mtu hakupendi, anapenda pochi yako, basi ukaja kugundua ya kwamba huyu mtu yuko na wewe, lakini kwa kweli ingekuwa kuna kitu kimewaunganisha, ila hicho kitu kikiwa broken, angeenda kwa mtu mwingine. Ina make sense, eh? Like nianze na mkaka au mdada? Mkaka. Huyu mkaka yuko na mimi sio kwa sababu ananipenda, kwa sababu ni nzito sana. Sababu ni nzito sana. Wakaka ni vile sababu. Niambia kwa dada, eh? Wadada wanipe sababu maana da. Okay. Mkaka yuko pamoja na wewe kwa sababu hana kazi. Haiwezi make sense, eh? Na anaona una mshahara mzuri pale. Okay. Alafu kagundua ya kwamba angekuwa na kazi. Babe, mimi sijala bana. Hivi wakaka anaweza kufanya hivyo? La marasbon. Wapo eh? Asante sana. Nilikuwa natafuta uhakika. Wapo. Sasa baby, mimi sijala bwana. Sasa usijali, anakuwekea bili mahali. Lakini kumbe anampenda dada Amina. Yuko tayari kwa na dada Amina anyhow. Lakini wewe ni kwa sababu una kitu. Au any other thing. Ko hakupendi wewe kwa wewe. Hapendi mtu, inapendwa pochi. Okay. Au mdada yuko kwa mkaka. Sura yake mimi mwenyewe sipendi sana. Hela zake. Mimi kwa kweli hela ni mfano mzuri sana. Mimi nimezaliwa kwenye shida, sitaki kufa kwenye shida. Kuna dada wanasemaga hivi, ni afadhali kulia kwenye range kuliko kulia kwenye baiskeli. Sijui wanatoaga wapi. Tuko duniani eh? Mambo ni mengi, muda mchache. Kwa hiyo mtu alafu ukasikia jirani wanapiga story mashosti kwenye saluni. Siku hiyo ndo umeenda pale saluni ya jirani pale, unasikia mbona sauti ya mke wangu? Sema yani yule mjinga mshenzi simpendi kabisa. Ashakum si matusi. Yani ni kwa sababu tu kwa kweli mimi ningekuwa na mtu mwingine ambaye yani kwa mfano fulani angekuwa na hela, mimi ningekuwa, lakini ndo mtu nayemkubali. Ila sasa mimi sitaki kuteseka, ndio maana niko na huyu jamaa. Sawa. Bum bum, habari kamili. Umefukuzwa kazi. Hofu yako ya kwanza ni nini? Wewe mwanaume umesikia mtu akiongea hivyo saluni na wanawake wenzako. I'm going to lose the love of my life. No, that's not the love of your life, the love of your money. You are going to lose the love of your money, not the love of your life. Umeona sasa? Okay, nataka kutumia hizi example kwa sababu we can relate. Sisi wote ni watu wakubwa wakubwa kidogo hapa. We can think like that. You are in a relationship and it's transactional. Mtu anatazama tu what he can get or what she can get. Sio kama umeelewa eh? Yeah. Ndio maana nitaeleza huko mbele juu ya how the love of God operate. Lakini this kind of condition ndo zimekaa and you know they are there. You know that they are there. It's a tragedy. Umeelewa eh? Kama uko kwenye sound mind, akili yako haijalogwa, you are not in a relationship.
The person is not in relations with you, he's in relationship with your pocket au wallet. Umeelewa? Si ndio? He is related with your bank account, but you are a figure of speech. You are a head. Yaani wewe ndo head, sio wewe unapendwa, lakini wewe ndo unayeonekana mbele, umetanguliza kimbele mbele. Kwa hiyo unaonekana wewe, lakini kinapendwa kitu kingine. Now, I'm telling you, when it comes to relationship with God in Christ, watu wengi wana mahusiano aina hiyo. They don't love God for God. So basically, they don't love God. Hiyo ni nini? They are doing what? Self-service. They love themselves. The problem with that now, they don't get any benefit. Kwa mfano, if you think you are serving God not to go to hell, that's the fastest way to go to hell. Sababu hiyo ni self-righteousness, ndio? You're working your way to the place where there is no way. Iko sawa? Hiyo ni fast. Ndio maana nikasema hivi, hakuna sehemu ngumu kama kwenda kama jehanamu. Sababu unajitahidi ili uende jehanamu. Ila kwenda mbinguni, tutumie tu lugha ya mbinguni na jehanamu. Kwenda mbinguni inahitaji fanya nini? Usurrender. Thank you God for what you done. That's what you need. Believe. Believe pale nini? Don't put trust on yourself and your works, put trust on another. Mwamini aliyefanya, mwaminifu na mwenye nguvu, Mungu. So it take what? Faith on him. Lakini to go to hell it take what? Faith on yourself. Self righteousness. Working hard toward hell. Hicho ni a new title of the book. Working hard toward hell. You need to work hard to go to hell. So faith, kumwamini Mungu inaonekana ni kama kakitu kadogo, lakini actually ndo power. It is the one that let the power of God come to save you. Hiyo kumwamini yeye. Jamani, mtu mwenye nguvu ambaye hayumbi kwenye maneno yake, akikwambia I came to help you, what do you do? Na unazama kwenye maji. The Savior is here. Unanyanyua mikono akushike, si ndio? That's what faith does. Lakini ukimwona kama umwamini na ulikuwa unazama, ndio unajitahidi kuogelea. Sababu mimi wewe ni muuaji. You're trying to work wakati huyu ni nini? The Savior. Ukimwona amefika Mwokozi na ulikuwa kunywa vikombe, what do you do? Niko hapa, niokoe. That's the best you can do. Lakini mtu baada ya kuona Mwokozi anakuja, yuko pale, na ukweli ni kwamba hataweza kujiokoa. Ngoja nikupe future ya yule mtu anayejiokoa ambaye hawezi kujiokoa, ni kwamba hataokoka. Ina make sense, eh? Atazama vizuri tu na tutamzika makaburini. Sasa alipomuona mwokoaji akafanya nini? Akajifanya kupiga makasia wakati hawezi kupiga makasia. Hiyo fact inaeleweka, eh? So the more you try to, when the Savior is around and you are trying to save yourself, you lose yourself. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? So ukombozi is actually what God has done. What do we do? We receive. What is another language of receiving ni nini? Faith, trust. I'm telling you, trusting God is not weakness. Ndio maana asemaje? You are being saved by grace through faith, not of yourselves. Si ndio, eh? Asemaje? Not by works, lest anyone should boast. Mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, the gift of God. Asemaje? Wala si kwa matendo. Angalia, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa kama amepiga makasia mwenyewe akaja nchi kavu, anatakiwa kubrag. Lakini kama ni Mungu ndiye mwingine anayemwokoa, unamnyoshea mkono nani? Aliyekuokoa. This is the man that saved me. Si ndio, eh? This is the man that saved me. That's very important. That's very important. Na unajua kwa nini watu wengi hawapendi hivyo? Kwa sababu watu wengi, kwa sababu ukianza kuzungumzia kazi ya Mungu peke yake inaondoa kiburi cha mwanadamu.
Like, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe. Yaani nimejitahidi sana, nimepambana mpaka nimefika hapa, yaani haleluya, oye. Ina rob, inaangalia, inaosha jitihada, yaani ona, all my righteous these are just like rags. You don't mention them. Nasema this could not save me. Na niwe kuonyesha mfano. Unaweza ukaona watu hawana hiyo mentality, ngoja mazingira ya bani ambayo itahitaji ku prove that they had wrong faith. Sorry. Ni hapa mfano wa mtu ambaye alikuwa anasaidia watoto yatima. Alivyoumwa akataka amwambie Mungu, kumbuka sadaka yangu. Kumbuka sadaka yangu. Wakati anayepokea chakula cha watoto yatima anasema, baba ana upendo sana. Ametuletea dola 5,000, mchele kilo 40, gunia 2 za mahindi, amewaletea kila mtoto pia ya viatu, amewalipia ada, kawapa bima ya afya. Baba ni mzuri sana, mbingu ni yake moja kwa moja. Ngoja apate shida za Mungu. Sema Mungu anaweza akakuokoa kwa neema akapa. Nimetoa sana. Nimetoa sana. Mungu inabidi aangalie tu namna ya kunichomeka mahali. You work your way out. So hiyo ni self service. Ndio maana Paulo anasema hivi, mtu anaweza akatoa mwili wake aungue moto na bado asiwe na upendo. Umewahi kusoma Wakorintho wa kwanza 13, 1 Corinthians chapter 13? Anasema mtu anaweza akatoa mali zake zote akawapa maskini na bado asiwe na upendo. Kwa ndio maana akasema hivi, sio kila penye kutoa pana upendo, ila kila penye upendo pana kutoa. So not every giving is out of love. Si ndio? But every lover knows how to give. Si ndio? Kwa hiyo you cannot really explain the heart of a person by what he gives. Sababu the hand may be doing a right thing, but the heart is in another place. That make this activity basically inakuwa sin mbele za Mungu. Watu wanasemaje? Makofi tafadhali. Si ndio? Yeah, na ndio maana ngoja niwape scenario nyingine. Na ndio maana kwenye Luka 18 kuna yule mtu ambaye anaitwa nani? Yule Luka 18:9 hadi 14. Luke 18:9 to 14. Kuna watu wawili walienda hekaluni kusali. Mtoza ushuru na Farisayo. Do you know what happened? That Pharisee alikuwa na, leo tungesema ni a wonderful Christian. Alitaja mambo mazuri sana, lakini Yesu alihadisi. Unadisi vipi mtu ambaye amesema mimi natoa zaka ya mapato yangu yote? Ni wale ambao ukimpa nauli anakata sehemu ya 10 kwenye nauli. Umenipa 5,000, 500 ya Mungu. Anaweka pembeni. Anasema makofi tafadhali. Anasema nafunga mara mbili, which many Christian wana struggle kufunga hata mara moja kwa mwezi. Nafunga mara mbili kwa wiki. Sema wow, maana yake mara ngapi kwa mwezi? Mara 8. Kwa mwaka mara ngapi? Mara 100 na. Wow! Anafunga huyu. Alafu anafanya kingine? Akasemaje? Hata tabia mbaya hakuwa nayo. Anasema mimi sio kama wazinzi, sijui nini. Akamtaja na mtoza ushuru ambaye alikuja hekaluni pia. Jamani. Kamnyosha wengine, sio kama hawa. Okay. Lakini Yesu anasemaje? Yule aliyesema niwie radhi mimi mwenye dhambi. Kumbuka ni mazingira ya hekaluni, eh? Yes, kwa sababu mazingira ya hekaluni uingii mikono mitupu, lazima uingie na sacrifice. Kwa yeye hakutumia sacrifice, alitumia nini? Matendo yake. Alikuwa disliked. Yeah. Yule alisemaje? Niwie radhi. Niliwaambia maana niwie radhi pale ni hilaskomai. Maana yake look at the atoning sacrifice. Ni lugha ya hekaluni kabisa. Kwa sababu pale mbele panaitwa nini? Hilasterion, kiti cha rehema. Kwa pale unirehemu, maana yake angalia dhabihu. Kwa yule hakunyanyua macho yake juu, aliangalia dhabihu. Alafu akasemaje? Unisamehe kwa kutumia hii dhabihu. Ilikuwa ni figurative ya Kristo by the way. Sababu anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:29. Thus he looked a figure which is in the position of Christ. Yesu akasemaje? Huyu mtoza ushuru ambaye hakutaja tendo lolote jema ameondoka amehesabiwa haki. Lakini huyo Farisayo ameondoka akiwa na dhambi zake.
Akasemaje? Maana kila ajikwezae hushushwa, na kila ajikuzae, kila ajishushae, ajidhilie au ajishushae hukwezwa. Kwa unaona, ametaja mambo yake. He was not bragging about what he has done. Alienda tu akasema uniwie radhi. Look at sacrifice. Mnaona inafanya kazi? That's very important. Sacrifice ya Yesu Kristo ndio sababu ya ukombozi wetu. Ina make sense, eh? Yeah. Kwa hiyo well, kwa tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa kilichotushikilia ni nguvu za giza. Nguvu za giza zitafanyaje kazi? Twende kwenye Luka 22:53. Luke 22:53. Inasemaje? Yesu anaongea na Wayahudi hapa. Na ni vizuri tukaangalia nguvu za giza zinafanyaje kazi, kwa sababu usipoelewa nguvu za giza zinafanyaje kazi, utakemea mapaka, utakemea mang'ombe na vitu vya ajabu ukifikiri nguvu za giza. Angalia Yesu anachoita nguvu za giza. Luka 22:53. Luke 22:53. Anasemaje? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Hivi ni Yesu alikuwa amekamatwa hapa, eh? Lakini hii ndio saa yenu. Ameita saa yenu waliomshika, eh? Akasema saa yenu na mamlaka ya giza. Anaita kitendo cha kukamatwa kwamba ni saa yao au saa ya mamlaka ya giza. Naomba niulize, mamlaka ya giza ilikuwa dunia limefunikwa na giza? No, mamlaka ya giza yalikuwa operational ndani ya wale waliomshika. Kwa basically, mamlaka ya giza yako ndani ya watu na mamlaka ya nuru yako ndani ya watu pia. Oho. Tuko mpaka hapo, eh? Aha. Kwa hiyo mamlaka ya giza kwa lugha rahisi ni utendaji wa ibilisi. A place where the devil works. Utendaji wa shetani ni kupitia watu hapa kwa muktadha huu, mamlaka ya giza kumsulubisha Yesu. Na ndio maana injili ndio inayowatoa watu kwenye mamlaka ya giza. Angalia kwenye Matendo 26:18. Acts 26:18. Matendo 26:18. Yesu anaongea na Paulo hapa kwenye alipokutana naye kwenye Luka, kwenye Matendo ya Mitume 9. Hapa ana recall mbele ya baraza namna ambavyo Yesu alimtokea. Kwa story inaanzia huko juu, lakini 18 anasemaje? Wafumbue macho yao. Mnakufumbuliwa macho, eh? Are you in Acts 6:26? Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza. Umeona giza, eh? Na kuelekea nuru. Umeona nuru, eh? Sasa neno giza na nuru hizi ni figuratives. Ni lugha ya kufundishia vitu sorry, vitu ambavyo tayari vinafahamika, giza na nuru. Akaanza kutafsiri, waziache nguvu za shetani. Umeona? Kwa nguvu za giza sasa na nguvu za nani? Nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Akasemaje? Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Yesu anasema hayo. Kwa hiyo kinacholeta msamaha wa dhambi ni nini? Ni Injili. Mtu akiamini Injili ya Yesu Kristo anapokea msamaha wa dhambi. Well, anasema msamaha wa dhambi. Mtu akipokea msamaha wa dhambi ameacha giza, yuko kwenye nuru, ameacha nguvu za shetani, yuko kwenye kwa Mungu. Tunaweza tukasema hivi, ni vizuri tukajua ya kwamba mlango ambao shetani anatumia kuattack watu ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Unaitwa nini? Dhambi. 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 Na siku zote nasema hivi, Yesu alisema mshahara wa nani? Paulo anaandika kwenye Mathayo, Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23, mstari wa mwisho pale. Mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Okay, do you know why Jesus died? Naambiaga watu kama mshahara wa dhambi ingekuwa ni kulia, Yesu hana haja ya kufa.
Yesu anakuja anasema, jamani, kazeni machozi, ongezeni ifike angalau debe moja la machozi. Au angekuja angelia badala yetu. Lakini alipokuja fanya nini? Alikufa. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. So to pay a ransom was a death of a sacrifice. Akafa. Kwa alipokuja mwenyewe alijua namna ya kuwaokoa watu hawa kwenye giza ni kuwaokoa kwenye dhambi zao. Kwa hiyo sin is the legal door of operation of the enemy. Na matokeo ya hiyo operation inaitwa nini? Death. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ili upate karama ya Mungu, zawadi bure ya uzima, Yesu inabidi apate mauti kwa sababu you are supposed to get that. Iko sawa eh? Kwa it's like mshahara, which is something you worked for, is not Jesus who worked to be a sinner. No, no, no. It's us who act in sin. But he acted as a recipient of the impact of sin. Ambayo ni nini? Mauti. So he died. Akafa nafasi yetu. In fact, by identification tunaonekana kama vile tumeshalipa yote. Kwa sababu Kristo, wakati Kristo anakufa, he was not dying for himself, he was dying for us. Iko sawa eh? Ndio maana Paulo anasema tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Kwa basically, mwamini ni mtu ambaye ameshapita process yote katika Kristo. Sababu Roho aliye ndani ya Kristo yuko ndani yao. Kwa ukimtazama mwamini mbele za Mungu anatazamaje? Ameshasulubiwa, ameshakufa, ameshazikwa, ameshafufuka, hadaiwi. Si ndio eh? Kwa sababu ana identity ya yule ambaye amepitia process hiyo yote. Iko sawa eh? Kwa hiyo mwamini ni risen being, sababu Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yake. Iko sawa? Kwa ukimtazama mwamini anaonekana aliyeshinda, sio anayepambana na dhambi, aliyeshinda kifo na mauti. Kwa sababu ile roho iliyoshinda kifo na mauti iko ndani yake. Kwa hiyo anasema kisha msamaha. Kwa msamaha hapa ni kudili na dhambi. Sababu neno msamaha pale ni aphesis, A P H E S I S Kigiriki. Aphesis, A P H E S I S, ambayo maana yake nini? A release from bondage. Ni kufunguliwa kutoka kwenye utumwa, specifically dhambi. Kwa hiyo naomba niseme plain language hapa. Mtu yeyote ambaye haamini ya kwamba kwa mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake amesamehewa dhambi zake, yuko kwenye bondage na yuko chini ya himaya ya shetani. No matter how much he says about himself, what kind of status he put himself there, he is in the bondage. Yuko chini ya utawala wa shetani. Kwa sababu namna pekee ya kutoka kwenye utawala wa shetani ni kupokea sacrifice ya Yesu Kristo ambayo inadili na dhambi zetu. That's very important. Iko sawa eh? Kwa anasema kwa kupokea msamaha wa dhambi ni kufunguliwa. Do you know, siku ile ulipojua kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, ukasomewa mistari, ukapata uhakika, akili yako ikashawishiwa. Do you know there is a kind of peace in your heart ambayo huwezi kuelezea? It is there. It's there. There's a kind of peace you have. Do you know kuna ujasiri fulani wa kuwepo mpaka watu wanakwazika? So, najua mimi utalaaniwa, yani utalaaniwa. Eh? Mama mmoja alikuwa anamwambia mtoto wake, yaani umehamia dhehebu gani? Alikuwa amehama dhehebu la mama yake, sio la kuzaliwa pale. Sasa hivi vitu gani nafundisha basi ile? Akaenda dhehebu lingine. Akasema sasa anajua ukombozi vizuri kabisa. Mama akasema kama nimekuzaa. Kama nimekuzaa. Mtoto anaacha, mbona kama una kichaa? Sasa sina mama, iko vizuri. Mbona hauzuniki? Kumbe anataka kumgrab na nini? Laana ya bure. Sasa, kama nimekuzaa. Kama nimekuzaa. Umenisaidia kunilaani. Lakini nashangaa mbona hashtuki? Mbona hashtuki? Like kuna level of assurance. Do you know huwa watu wanakwazika sana when you start to show that you are assured kwamba dhambi zako zimesamehewa milele.
Yaani unajua kwa sababu wao hawajapata huo uhuru, hawana uhakika, wanakuaga na hasira balaa, na watakwambia hasira ni matendo ya mwili, ila bado wana hasira. Na wajua hasira ni dhambi, ila watakuwa nayo na watakutenga na hata kuwa watataka kukua. And I'm telling you, even people who claim to be Christians, when it's come to the gospel, wanakuwa kama wanyama. Bishops walikuwa wanahubiri dhambi ni mbaya, utakwenda jehanamu. They are plotting to kill a preacher who say dhambi hazipeleki jehanamu. Na wanaamini dhambi inapeleka jehanamu, but they want to kill that. Hawaogopi dhambi. Uogopi tena jehanamu. I believe today ukisoma Biblia vibaya na hujaamini katika ukombozi wa Yesu Kristo, your mind will not be right. There is kind of a spiritual understanding unapata ukishaona ukombozi uliokamilika katika Kristo. Kuna ufahamu fulani nasema hivi, being a believer is being smart. Kuna smartness tu unakuwa nayo na kuna boldness unakuwa nayo. Inakuwa imekaa tu pale. Imekaa tu pale yani. Imekaa tu pale. Mawimbi yanakuja yanapita, lakini unasimama uko pale tu. Sasa kwa nini hajiamini sana? Sababu kuna vitu mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo katika ukamilifu wake anaogopa kuvisema, ila wewe unafumua pu pu. Unasema usipotoa zaka uendi mbinguni. Unasema hamna kitu kama hicho. Hauogopi. Unakuwa kama ya Simba. Yanga, hauogopi. Wewe uogopi. You see? Kwa hiyo shetani hutumia dhambi kuwatesa wasioamini. Ndio geti yao. Sababu dhambi ndio mtindo wa Ibilisi. If you are not a sinner, you are assurance of certain things katika Kristo. Si ndio eh? Yeah. Lakini Yesu alikufa ili atuokoe, si ndio eh? Na ametuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Tusome mistari kadhaa. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Nasemaje? Hii itakiwa mmeze kidogo. Wakolosai 1:13.
Tumekombolewa kutoka katika nguvu za giza.
Yeah. Inasemaje?
Tumekombolewa katika nguvu za giza, tumekombolewa katika ufalme wa Mungu.
Zisome sasa.
Sio tulihamishwa hiyo. Moja ngapi?
1:13 Wakolosai.
Inasema naye alituokoa.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Iko sawa? Okay. Haya ni maneno ya Paulo. Malaika alisemaje kuhusu Yesu kwenye nani moja, Mathayo 1:21? Mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Anasemaje? Naye alituokoa. Atatuokoa, alituokoa. Kwa lazima uangalie tenses eh? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akafanya nini? Akatuacha huko huko kidogo. Akatuhamisha kuwapeleka wapi? Na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa muamini yuko wapi? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika ufalme wa mwana au ufalme wa Mungu, muamini kwenye ufalme wa nuru, hayuko chini ya ufalme wa giza. Kwa kuokolewa ni kuwa translated from a kingdom of darkness into a kingdom of his dear son, a kingdom of God, ufalme wa Mungu. Kwa tunaweza kusema mpaka sasa hivi muamini yuko kwenye ufalme wa Mungu. Iko sawa? Hayuko gizani. In fact, ameitwa kutoka gizani kuja kwenye nuru yake ajabu. Angalia Petro wa kwanza 2:9. I know who I am. I am. I'm walking in power. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Umeona waraka wa kwanza 2:9 nasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Asemaje? Mpate kuzitangaza fadhili zake. Afanyaje? Ye aliyewaita mtoke wapi? Gizani, mkaingia katika nini? Nuru yake ya ajabu. Kwa muamini ameitwa kutoka wapi? Gizani. Yuko wapi? Kwenye nuru ya ajabu ya Mungu. Marvelous light. Iko sawa eh? Katika nguvu za giza, actually anakutuhamisha. Ngoja tuangalie maneno kidogo, grammar kidogo, Kigiriki pale. Ufalme ni neno la Kigiriki basileia. Basileia.
Inaandikwa Basileia, Basileia. Kirahisi tu hivyo. Maana yake ni nini? Utawala au mamlaka. Naye alituokoa kutoka kwenye mamlaka au utawala wa giza. Basileia. The reign or authority, Basileia. B S A B A S I L E I A, Basileia. Iko sawa eh? Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakaa wapi? Je, ufalme wa Mungu ni nchi fulani unapelekwa? Maana inawezekana ukawa sasa mbona tuko Tanzania bado? You have to understand the kingdom of God is not a visible kingdom. Luka 17:20 hadi 21. Luka 17:20 hadi 21. Ufalme wa Mungu uko wapi? Ni kitu kinachoonekana? Angalia haya maneno. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu, aliwaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Maana yake you cannot do observation. Maana yake huwezi kugundua kwa kutumia macho. Wala hawatasema tazama upo huku au kule. So it's not geographical also. Iko sawa eh? Well, the kingdom of God is not geographical. Sio huwezi kusema uko pale au uko ufalme wa Mungu uko pale, uko Mbeya saa hizi, uko Dar es Salaam. Akasemaje? Kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa the reign of God is in people. Iko sawa? Neno kuchunguza pale ni neno la msingi sana. Kutumia neno kuchunguza maana yake you cannot observe, sio ya macho. Na ndio maana kwa maneno naweza kusema ufalme wa Mungu ni ufalme usioweza kuonekana kwa macho ya mwili, lakini upo. Na wakati niwaambia kwamba duniani kuna vitu vinavyoonekana, lakini haina maana vitu visivyoonekana they are not there. Narudia tena. Vitu visivyoonekana ni halisi sana. Iko sawa? Yeah. Wangapi wamewahi kuona upepo? Labda tuanze na vitu ambavyo ni obvious. Wangapi wamewahi kuona upepo? Wangapi wanajua upepo upo? Kuna watu ambao hawajui kama upepo. Wangapi wanajua upepo upo? Lisa, upepo upo?
Najua upo, yes.
Upo eh? Unajuaje upo?
You feel it.
You feel it? You see the effect. Unajua masunami ni upepo eh? Ikipiga hapo nyumba inabebwa, lakini haionekani. So it doesn't require something to be visible to be active. Wangapi wanajua oxygen? Tukikubania oxygen dakika 10, 10 minutes tu, is it visible? Nauliza, is oxygen visible? Is it active? You are breathing it. Lakini it is invisible. Okay. Mkijichanganya huko kazini kwenu, kuna believers na non-believers. Can you identify by looking at their faces? This one has the spirit of God. This one, no. Huyu ana roho wa Mungu, huyu hana. Kwa kuangalia configuration ya nyuso zao, wanja ilivyokaa, lip shine ilipo shine, au nani nywele zilivyojipanga. Can you identify a believer like that? Is a believer real? Yeah. Yeah. Sio unaelewa eh? Ni mpaka afanye activities zitakazo prove what he has. Nilikuwa naambia kwenye kambi, unajua unaweza kwenda kuhubiri mahali watu wakakuchukulia poa. Wakachukulia poa. Ukamkuta mtu ambaye ana mapepo. Ana mapepo yani wamemvamia. So unajua mtu mwenye mapepo anakuwa very super powerful. Si ndio? Yeah. Kama yule kwenye ambaye Yesu alimkuta makaburini, walikuwa wakimfunga anakata chains. Si ndio? Anakata nini? Minyororo kabisa. So nawaambiaga darkness has power. Msahau hiyo. Darkness yenyewe ni power. Lakini darkness is not powerful than light. Usahau hiyo.
Ndio maana Biblia inatumia mfano wa nuru na giza ili kuelewa kwamba hata giza ina nguvu, lakini nuru ikitokea, hata kama ni kama mshumaa, it's just, hata kama ni giza totoro, unajua ile giza zito sana, kamshumaa kadogo kanaweza kakaonekana. Iko sawa? Kwa hiyo huyo mtu huyo huyo ambaye anavunja mageti, mimi nishawahi kulala na kichaa. Sijui kwa nini alikuwa analala na mimi. Alikuwa nikikaa nikilala naye hivi anatulia, ila akiletwa mtu mwingine anapigana. Na hata nilikuwa sijui hata nani wokovu ni nini. 2000 nikiwa shule ya msingi huko. Lakini watu wakimshika anawatupa kule, yani akikaa hivi akinyanyuka hivi anaondoka na kundi zima, mamorani wote chini chini, they do nothing to him. Kundi la watu wakamfunga minyororo kakata, akawa anakaa milimani na makaburini. So when Jesus appeared, mapepo akaanza kupiga kelele. Hivi unajua Yesu alikuwa ni just a wonderful, yani just a, unajua Yesu hakuwa very superfluous kama mitume na manabii wetu wa sisi. Ukimwona unajua hata mtume ndo huyu. Unajua Yesu ilikuwa ni ngumu kumtambua katikati ya wanafunzi wake. Sasa angekuwa kama leo, angekuwa kama mimi, yani kajinsi kake tu kamekaa kadogo pale na t-shirt na nini na amechanganya. Ilikuwa kumshika Yesu mpaka ongee na wanafunzi wake akuonyeshe ni nani. Ndio maana walimtafuta nani? Mtu wa karibu, akamtafuta Yuda Iskarioti. Yuda ilibidi awaambie ni nani? Sasa akamkisa akasema, ya, asante kwa utambulisho. Akamkamata. Kwa sababu alikuwa ni ana normal appearance. Hakuwa superficial. Unajua eh? Mitume wa manabii inabidi siku hizi sisi tuwe na viatu vya kitume, tuwe na suti za kitume, tuwe na bezi ya kitume. Sababu we have to prove our ministry. Hallelujah. We have to prove our ministry. Sitaki ujinga. Kwa hiyo hawezi kuwa normal people. You need mtume. Na Wakristo wamelogwa kweli kweli. Okay, nitasema siku nyingine hicho nataka kusema. Nitaacha kwa leo. Lakini he was normal. Yani if you have power, you don't have to prove. Unajua, una relax. You don't have to identify like I'm kind of unique. No, ngoja mambo ya mazito yatokee. Atoke mtu anakunywa vikombe kwenye maji na useme tuliza bahari, let peace be still. Sio ameelewa? Hata mtu atembea na mabodyguard 20. What are you trying to prove? Like, tuache. Yesu alikuwa simple guy. Makubaliana sasa eh? Alikuwa simple guy. Ila akitokea mambo mazito unagundua simplicity is power. Ambia tu, shh, tulia. Now I can give you one testimony. Ilikuwa mwaka fulani kulikuwa na mkutano wa Injili. Wakati ya kuombea wagonjwa, alikuwa anapanda mtoto kama wa miaka 6 hivi. Kana sauti, Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa mtu mwenye maguvu anawarusha maashas kule. Kaka, kwa jina la Yesu. Chip. Chini. Alafu ambia usimtese tena. Ndio imeisha hivyo. What is working? Authority. Authority haihitaji kelele. Anaweza akawa ni kadada kenye uzito kilobaiti 1, kakasimama katikati ya barabara, nyuma kuna serikali yote ya Mama Samia Suluhu Hassan, baraza la mawaziri, akanyosha mkono hivi, na wewe ni bouncer, umeendesha semi-trailer, akafanya hivi, akafanya hivi, ukatoka hivi, ukapaki pembeni. That's authority. Na akakwambia shuka, ukashuka. Naomba leseni yako, ukatoa. Ukimzingua, serikali yote inakuzingua. Power haihitaji kelele. Sasa sio kwamba askari lazima awe bonge ndio awe askari. No, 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 naweza kaa small unit. Kilobyte 1. Sio kama umeelewa eh? Sio kama unaelewa eh? So authority, nasemaga authority is mightier than power. Physical, what you see. Authority ni kitu kingine, haihitaji volume. Ndio maana huhitaji kuwasha speaker ili aanze kukemea mapepo. Haleluya, haleluya. Sema, pepo toka. Unaweza kutoa pepo kizenji kabisa. Kwani watu wa Zanzibar wanatoaje mapepo? Pepo toka we. Na linatoka. Kwa sababu ni nguvu za Mungu zinazotenda kazi ndani ya mtu.
Hata kama ni Masai, hata vocabulary hazipandi. Kwa damu la Yesu toka, hatatoka. That makes sense, eh? So it is power ambao yenyewe haihitaji force. Inahitaji tu understanding of a person who is applying. Ndio maana ukielewa hivi useme mtumishi wa Mungu, kuna mtu ana pepo hapa nyumbani, na wewe umeokoka na roho wa Mungu ndani yako, nyosha mkono. Pepo usimtese. Kwanza nataka kulala, sitaki usumbufu kwenye nyumba hii. Usikanyage vyombo vyangu, usivunje skrini yangu, mtoke taratibu na usisumbue. Na hata jirani asijue kwamba nyumba hii kulikuwa na mtu mwenye pepo. Ila Wakristo wanapenda mapambano. Unaitwa nani? Nani amekutuma? Babako ni nani? Umekuja kufuata nini huko? Unapenda interview na umbea. Alafu unayemuuliza maswali mwenyewe ni muongo na baba yake anaitwa baba wa uongo. Mtu mmoja alikuwa anamuuliza mtu mwenye pepo, nitajie watumishi wa uongo Tanzania. Shetani akutajie watumishi wa kweli. Haya, niko pale. Atakwambia Apostle Shemeji Melayeki. Unakuta mtu amekununia. Na wanakuaga wajinga, they know what to hit. Shangazi na bibi, zile pillars za families. Sasa nani kakutuma? Shangazi na bibi, kwa sababu macho yake yamekuwa mekundu, ina tick too fast. Now it is not visible but very powerful. Nataka nikusisitiza hiyo, but very powerful. The moment una roho wa Mungu ndani yako, you are actually in the higher authority. Hata kama sura yako haijabadilika siku ulipoamini, sura yako haijabadilika, lakini identity yako, nafasi yako, mamlaka yako, uwezo wako katika Mungu, it was changed that day. Sio unalala unaanza kusikia paka analia meow, unasema shindwa, toka, toeka, toka, toeka, toka, toeka. Sasa kutoka na toeka si tofauti yake. Nini kamepiga kelele? Ni paka. Unajua wakati mwingine Africanization inasumbua sana. Wazungu wanasema oh poor cat, lakini wabongo meow, toka, toeka, mmekuja kwa njia moja. Na hiyo prayer is not inspired by faith, it's inspired by what? Fear. It's not faith. Toka, toeka, toka, toeka. Aliye bundi sasa, nani atakufa sasa jamani? Bundi. Fear. Because we don't know who we are. We don't know where we are seated at. Tumeketishwa pamoja nani? Na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sio mnaelewa eh? Sio mnaelewa eh? The Christ ambaye alikuwa anakemea wadudu mtaani, basically the risen Christ anakaa ndani yako, ambaye ameshinda kifo na mauti. There is no need for a believer to walk in fear. Sababu he is not in the power, he is not under the authority. Unajua maana mamlaka pale, he is not controlled by the authority of the darkness. He is the one who can influence, kwa sababu yeye ndio yuko juu. Nitakuonyesha kwenye Paulo alivyosema kwenye Waefeso 1:15, 17 hadi 23. We are actually above them. Tuko sawa eh? You are above them. Ukielewa hivyo, even when you are dealing with demons, you deal not as a beggar. You cast them out. Unataka nini? Umetuma kufanya nini? Ili iweje? The Bible says cast out devils. It doesn't say beg them. Please interview them. They might have the legitimate reason to be there. The legitimate reason for the enemy to attack you is his enmity. You don't have to be bad or good to have a demon. You just let the door open. Basi. Yeah, aone tu mahali boom anaingia anafanya fujo. So unaanza kumhoji, nani amekutuma? Mtu mmoja wakati nilikuwa Bunda wakati fulani, mbona leo shuhuda ni nyingi. Nilikuwa Bunda wakati fulani and then nilikuwa kwenye Easter conference. And then nikawa na siku ya kwanza nikafundisha. Siku ya pili kumbe tulivyofundisha usiku mtu alitokwa na alilipuka mapepo. Kuna tofauti ya kulipuka na kutoka. Kulipuka ni madhihirisho, lakini kutoka is another thing. Halikutoka, lilipuka. Kwa wakaanza kumsummon usiku. Badala ya kutoa pepo, wakawa wanampa maji, wanampa chumvi. Anachotaka ndo anampa. Anasema nisitoke mpaka mnipe chumvi. Wanaenda kutafuta chumvi. Kwa pepo na ndo linawapelekesha. Nataka ni chumvi. Nataka ni si. So.
Wakaanza, angalia, watumishi wa Bwana, nyie wote mna dhambi. Wakaanza kujitakasa. Tunajitakasa. Pepo wasema. Anawapa prayer point. Pepo. Mimi akiniambia una dhambi, sasa kwa jina la hizo dhambi ulizonitajia toka. Nani unanitishia na dhambi? Halafu session ikafika saa 2, nikaanza kufundisha. Bado watumishi wa Mungu wamekaukiwa tangu jana usiku. Wanabalishana sasa shift. Unajua shift? Wako shift ya kukemea pepo. Mpaka na wajibujibu ovyo. Wakati nafundisha nikasikia analalamika huko kwa sababu ilikuwa nyuma ya ukumbi. Akasema mimi nika mind they are disturbing me wakati nafundisha. Sasa nini hiyo? Akasema ni mtu ana pepo. Nikaenda nikamwambia kwani anasumbua? Akasema huyu ni yule pepo sugu. Ah! Mmesemaje? Akasema huyu ni yule dereva bouncer. Na wewe ni askari yani, imagine. Huyu ni yule pepo. Nani amekuambia ulebo kwamba ni sugu? In which Bible have you read ya kwamba mambo mengine ni sugu? Hayatoki kirahisi. Akasema kwa hiyo tulikuwa tunauliza nyumba. Amepiga simu nyumbani kumbe hapo. Mama, kuna maagano yote mmefanya. Akasema ignorance ni expensive. Na kulipisha kodi. You will pay for ignorance. Ha, mama, kuna maagano yote mmemfanya. Maagano gani mwanangu? Hamjawahi kupelekwa kwa mganga. In fact wabongo wengi wameenda kwa waganga. Kuna mahali kwa mtu kwa mganga, hamna hirizi mmefikia nyumbani. Sasa hii mmejifunza wapi? They watch it somewhere. Unajua eh? Kuna pattern wameinukuu mahali lakini not in the Bible. Unajua kuna Wakristo wenye patterns ambazo they are not in the Bible. But they are very practical patterns. Kama tunavyotafsiri ndoto. Unaweza hii pattern umejifunza wapi kwamba nikiota ng'ombe ni uchawi. Nikiota punda, nimesahau maana ya punda, mnajua, mnisoma tafsiri ya ndoto. Nimesahau tu hapa. Nikiota nyoka mashambuli, mama. Twende taratibu. Nikiota aitaje hii? Nikiota mbwa ni roho ya uzinzi. Wameita. Nimesoma Biblia yangu sijawahi kuona maroho, majina ya maroho. Hata ukiota hivi una spiritual husband. Unasema wow.
Marina spirit.
Spiritual nini? Husband. Wadada wanateswa na ma spiritual husband. Sijui wametoa wapi ma spiritual husband. Sasa jamani, mtu akiwa na husband si kitu kizuri jamani. Sasa wanachekea anasema hivi, a spiritual father is casting a spiritual husband from his spiritual daughter. Ndio sielewaki kabisa. This is a spiritual language. I can't understand. A spiritual father is casting a spiritual father, a spiritual husband from a spiritual daughter. Sema mapepo yanimeoa. Mapepo ni roho. Hakuna kuoa katika roho jamani. Marriage is natural, it's not spiritual. Hiyo ni cup for another day. Maana hata malaika hawaoi na kuolewa. Sawa? Sawa. Shida ni kwamba we take every experience, baada ya kudeal na root cause tunairohoisha. Aha. Hivyo unaangalia vitu vya ajabu ajabu mchana, uote nini usiku? Uote mambo mazuri, uote huko unaongea na Yesu na malaika. Unaangalia watu ambao mate alikuwa anakudondoka unawaangalia ili uote nini usiku? Umetafakari mambo ya ajabu ili uote nini? Akili yako huwa inachukua nini? Hizo taarifa inameng'enya. Most of the thing we are casting na hazitoki. Hatubadilishi tu source of information, nukta. Wacha kijitabu, eh? I gave this book to a sister ambaye alikuwa anaota ndoto 7 usiku mmoja. Kumbe nikauliza, what kind of book are you reading? Akaletea kitabu kimoja inaitwa Namna ya Kujifungua Mwenyewe, Kujikomboa Mwenyewe. Akasema hiyo vita ndio inakuletea vita kwenye ndoto. Kwa hiyo anaota anapambana.
Na sometime anatoka ameumia kwa sababu anaota inakuwa kama real. He's feeding, anasema ninaua, ninaua, na unapambana kwenye ndoto. Akaanza kusoma hichi kitabu various times. Hichi kidogo tu, Ukombozi Reloaded. Amesoma, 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 ndoto zikaisha. Hizo experience zilikuwa zinatokana na nini? What she is feeding. Ndoto zikakata. Alikuwa anakula garbage, uchafu. Huwezi kula uchafu alafu naota something wow, wow, wow.
Cabbage in, cabbage out.
Garbage in, garbage out. Gigo. Now it's very important. There are various explanation of dreams. Lakini watu wengi hizo ndoto ambazo wanazikemea na hazikatiki hawabadilishi tu wanachokula. If you change what you are feeding, you change your experiences, including mambo mawili, visions and dreams. It changes drastically. Inabadilika kabisa kabisa. Okay, tulikuwa tunazungumzia mtu wa rohoni, mambo ya roho kwamba hayaonekani lakini nini? Ni halisi. Twende kwenye Yohana 3, John 3, 5 to 8. Yesu wakati anaongea, Nikodemo alikuwa anaongea na Yesu. In their chatting, Jesus was preaching. Anasemaje? Yesu akajibu akasema, nakuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo neno maji hapa niliwaambia ni lugha ya Agano la Kale ambayo ina signify nini? Roho. Neno pale na ni kai. Maana yake nini? Maji ambako ni roho. Yohana ametumia zaidi maji kusignify Holy Spirit. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Yesu wakati ongea na yule mwanamke walianza na discussion ya maji waka turn into spiritual. Iko sawa eh? Kwenye Yohana 4. Mnakumbuka eh? Okay, kwenye Yohana 8, Yohana 7, kuanzia mstari wa 37 mpaka 39, Yesu alianza na aonaye kiu na aje anywe. Baadaye akasemaje? Alikuwa anazungumzia mambo ya roho. Kwa water was used by John to signify the spirit. Kwa hiyo asema mtu asipozaliwa kwa maji, maana yake kwa roho, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Roho. Usistaajabu nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Angalia anavyoelezea. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia. Umeona alivyoanzia eh? You can feel the wind, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Akasemaje? Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Kwa you cannot identify a born again person by looking at his face. It's just like the wind, but you can explain direction of the wind when it start to move. Iko sawa? Iko sawa? Yeah. Ndio maana asemaga hivi, kazi mojawapo ya karama za roho ni kuonyesha ya kwamba a believer is not an empty box. Ndio maana zinaitwa nini? Ishara. Si ndio eh? Ishara. Ishara ni neno la Kigiriki semeion, ambayo maana yake ni indicator or kitu ambacho kinaonyesha there is something else. Ina indicate that I'm not just a normal person. I have the Spirit of God in me. I can speak in tongues, I can interpret, naweza kunena kwa lugha, naweza kufasiri, naweza kutoa unabii, naweza kutoa neno la maarifa, neno la hekima, naweza kupambanua roho, naweza kufanya uponyaji, imani na matendo ya miujiza. Hivi vyote ni kuonyesha kwamba you are not an empty box. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali ukakuta watu wamechoka kabisa, hiki hakifanyiki, ukanyosha mkono alafu something happen. Nasema wewe sio kawaida, you don't look like Lisa, mbona kama sio Lisa amefanya. Kwa they know now ndani yako kuna kitu kingine. Is that visible? No. Is that active? Is that thing active? Yes. Iko sawa eh? Kwa kuna vitu ambavyo spiritual reality sio visible but very active. Kwa mambo ya roho ni halisi, ijapokuwa afanya nini? Hayaonekani. Kwa mtu hawezi kuona au kuingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili inatokana na nini? Kumwamini Yesu. Ndio maana chini yake ameanza kusemaje? 3:16. Maana hapo tumesoma 3:5 hadi 8. Akasemaje? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni Mungu kuwa ndani yako. Naweza kuona uzima wa milele kwa macho? Naweza kushika kwa mkono? Okay. Naweza kurelease ukaonekana? Yeah. Iko sawa eh? Tutajifunza kwenye experiences of the Spirit. Aha.
Kwa hiyo turudi kwenye 1:13. Naye alituokoa. Neno alituokoa pale ni neno ruomai. Ruomai, R H U O M A I. Maana ya ruomai pale alituokoa, maana yake ni kuokoa mahali pa hatari na kukileta kitu kiwe kwako mwenyewe. To bring something, to rescue something and bring to yourself. Ndio maana chini ametumia neno kuhamishwa, akatuhamisha. Neno methistemi, methistemi, M E T H I S T M I, methistemi, lenye maana ya kugeuza mwelekeo, to turn away. Kwa unaweza kusema hivi, Mungu ametuokoa kwenye nguvu za giza na kutugeuza kuziacha nguvu za giza kwa kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu ametuokoa kutoka kwenye nguvu za giza na kutugeuza kuziacha hizo nguvu za giza actually na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunaweza kusema mwamini amenunuliwa, si ndio ukombozi? Kutoka kwenye ushawishi, influence pale. Nimekosa Kiswahili kizuri sana sana. Influence.
Ndio ushawishi.
Nitaeleza kwa nini nimekataa ushawishi kidogo. Mwamini amenunuliwa kutoka kwenye ushawishi wa nguvu za giza. A believer has been brought or bought from the influence of darkness. Sasa influence pale sio ushawishi na kumbembeleza mtu. Jamani, unakaushawishi tukaenda hivi. Ile influence inamaanisha to act upon. Kwamba ameondolewa kwenye mazingira ambayo atakuwa acted upon na nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu hayuko chini ya authority ya giza. Kwa maana yake legally, kisheria, mwamini hawezi kuongozwa na kutawaliwa na giza kwa sababu yuko nuruni. Hayuko chini ya utawala wa giza. Nitakupa mfano ya utawala. Kwa nini utawala umetumika? Kwa sababu Biblia inatumia lugha ya binadamu kabisa kucommunicate mambo ya roho. Iko sawa eh? Twende mfano huu. Ruto ni rais na Mama Samia Suluhu Hassan ni rais, si ndio eh? Hawa wote ni waheshimiwa marais. Kenya wakabadilisha katiba, akasema kuanzia leo kodi itakuwa hivi. Atabadilisha katiba, atabadilisha sheria, itakuwa sheria tu, sio katiba. Okay, kodi itakuwa ni 20% ya pato lako, si ndio eh? Au sales, ile VAT, inaitwa VAT ile VAT ni asilimia ngapi Tanzania? 18. Okay, alafu kule wamefanya 20. Alafu Ruto akaja Tanzania akatukuta tuna enjoy 18%. Alafu akaja akasema hivi, kuanzia yeye ni rais na huyu ni rais. Ya, wewe unatoa ngapi? 18. Mkamateni yule. Kuna askari attacked. Kwa nini? He has no authority. Okay. Is he a president? Just like Samia. Sasa kwa nini rais asiact juu ya mwananchi yeyote? Kwa nini anakosa? Kwa nini yule ndugu anaambiwa na Ruto, wewe hujatoa askari kamateni huyu? Naomba niulize, askari ata move? Kwani haja move? Yule askari hayuko ordered na yeye. Namba mbili, yule hayuko chini ya utawala wa Ruto. Kwa hiyo ile influence ya Ruto juu ya yule ndugu ni inactive. Iko sawa eh? Iko sawa? Kwa kama akitaka kumuinfluence yule mtu, he has to use a lot of other lobbyings. Ndio unaitaga deception. Ndio maana the devil uses deception. Deception is his power. Kwa sababu Yesu amefanyaje? Amemvua enzi na mamlaka. Is the devil still active? Yes. Who give him power? People, including believers ambao hawajui nafasi yao katika Mungu. Iko sawa? Kwa shetani anachotumia leo ni nini? Ni hila.
Deception. Ku exercise authority. Iko sawa? So you have to willingly bow to him even if you are above him. Kwa asiyeamini ana haki ya kisheria ya kudili naye. Ndio maana asiyeamini hawezi kutoa pepo, sababu ufalme hawezi kufitinika juu ya ufalme wake mwenyewe. Pepo haliwezi kumtoa pepo. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hawezi kuwa na ujasiri. Unajua kuna watu wanaitwa wale wana wa Skewa. They were not believers. Walisikia tu wakasema hatuwakubali, ila nyewe mnafikiri mna nguvu na sisi tunaweza kusema pepo anaye kwa jina la Yesu hatumjui, anatajwa na Petro na Paulo pale, toka. Pepo likacheki namna, akasema acheni uhuni nyie. Anasema sisi Petro, anasema Paulo tunamjua huyo Yesu. Ndio maana sasa wanasema unajua shetani hawezi kumtaja Yesu. Acheni uongo. Yesu, nguvu ya jina la Yesu sio herufi. Ni understanding of the realities of the redemption. Sio J E S U S. Anasema sema J J. Pepo alitoka kutaja hizo herufi. Jina onoma ndio authority. What do you know about what you are saying? What gives you the ground of confidence when you are saying that? Iko sawa? Huo ujasiri ndio unaitwa nini? Jina la Yesu. Kile ambacho amekifanya, alikufa akafufuka na yuko ndani yako, na hiyo authority you have it in full, you can apply it. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa akasema kwa jina la Yesu anaomtaja nani? Hao tunamjua. Na wenyewe waliokuwa wanatoa pepo hawakuwa mmoja, walikuwa watu saba, wana wa Skeva. Kilichotokea, pepo yule alifanya kazi yake nzuri sana. Tena wamshukuru Mungu ya kwamba hakuwapiga. Hivi aliwapiga waliovua nguo tu.
Aliwapiga na kuwafunga.
Aliwapiga na kuwavua nguo eh? Pole yao. Yeah, wakapigwa na kuvuliwa nguo. What was that? Walikuwa wanakopa authority. Hajui how it works. Umeelewa maana yake? So they did not know the influence of what Jesus has done. What is the name? Lakini wao wanapambana na shetani ambaye yuko pamoja nao. Iko sawa eh? Sababu they were not believers. Aha. Kwa hiyo yale ushawishi wa nguvu za giza hauko juu ya mwamini, kwa sababu mwamini ametolewa kuko. Kwa sema hivi, siku ile ambapo umechukua uraia wa Tanzania kutoka Kenya, Ruto has no influence upon you. Umeelewa hivyo? Umeelewa hivyo? Sasa hivi ukichukua uraia wa Marekani, hata kama Mama Samia alikuwa ana kesi ya Kitanzania na wewe, imeishia siku ile ulipochukua uraia mwingine. Hapo mnaonaje? Imeisha in case, kwa sababu sasa wewe ni brand new person. Huko ni mali ya United States of America. Hebu anza kuongea kama watu wa nchi hiyo. So sheria inayokulead inaitwa nini? Federal Government Policy, sio ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina refu kabisa la kutoshea daftari. Sio sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachokuongoza inaitwa nini? The law of United States of America. Na ukienda kwenye state tena, kwenye hiyo state na yenyewe kuna sheria zao. So you understand your position. You are seated with Christ in spiritual realm. Hiyo ni muhimu sana. Kwenye Waefeso 1 ukianzia 17 pale. Somebody should read that. Waefeso 1 kuanzia 17 pale. Ephesians 1 kuanzia 17. This is Paul's prayer. Kwenye Paul in prayer hapa kuna vitu vya msingi anavyovisema kwenye maombi yake ambao anahitaji waamini wafahamu position yao. Kwa hiyo mwamini anaweza akawa under bondage of the enemy kwa sababu ya his understanding. Kwa anapo grow ndipo anavyojua kwamba I'm the one who has to exert influence in the power of darkness, not them influencing me. Angalia kwenye 17, semaje? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anawaombea hapa, Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Katika kumjua yeye. Hiyo ndo key, kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue. Ni kujua tu.
Understanding, eh? That's very important. Mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wake katika Kristo, katika watakatifu jinsi ulivyo. Angalia, naomba upay attention na 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani ya shetani. No, ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. Let me read English. And what is, angalia, angalia vivumishi. Unajua vivumishi, eh? Adjectives zimejaa hapa. Si ndio, eh? What is exceeding greatness of his what? Power toward us who believe according to the working of his mighty power. Hivyo vivumishi vinaonyesha this power is not a small power. Exceeding greatness of his power. His mighty power. Hii ni sehemu ambayo kuna mrundikano wa adjectives kwenye Agano Jipya. Kuna mrundikano. Let's talk about the power of God. Kuna mrundikano. There is a concentration of adjectives. Exceeding greatness of his power. Sawa. Actually, neno exceeding pale neno la Kigiriki hupabalo. Na tutaangalia huko mbele hupabalo. H U P A F U H U P E R B A L L O. Hupabalo. Ambao wangapi wamewahi kuona kwenye Olympic wale watu wanaorusha vitu, sio mishale, wao wanarusha nani. Neno hupabalo kwanza kuna estimated capacity. Yaani walipochora uwanja walijua hata huyu unajua ile ya kuweka hapa, alafu anageuka wanarusha. Piu. Unaitwaje? Sasa kama golf hawezi kuelewa. Okay, tutumie golf basi, maana sasa nawachanganya. Kuna sehemu ambayo unaambia hii ukipiga haiwezi kuvuka mahali fulani. Capacity ya mwanadamu ni akipiga hapa inatua pale. Hupabalo maana yake, okay, kikawaida ukipiga itaisha labda mita kadhaa. Na mwanadamu mwenye aliyevunja rekodi hawezi kuvuka mita kadhaa. Sasa hupabalo maana yake unapiga unaitoa nje ya uwanja. Hiyo ndo maana hupabalo is hyped. Si ndio, eh? Imeenda beyond. So inaitwa exceeding greatness of his power. Power ni nguvu. Greatness, exceeding. Maana yake nini? Amevumisha nini? Greatness ya nini? Ya power. Because the power is great but exceedingly great. Iko sawa, eh? Iko sawa, eh? Kwa anaonyesha kwamba nguvu ambazo ziko ndani ya mwamini ni great lakini exceeding great. Kwa maana yake mwamini ana nguvu na change inabaki. Labda nitumie lugha ya mtaani namna hiyo. He's full of power. Na hizo nguvu za Mungu haziko kwenye mbingu ya saba, ziko ndani ya mwamini, ndani yetu, in us. Basically, the same power that raised Jesus from the death is now in the believer. That's a hallelujah moment. Nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ina reside right now in the believer. It's actually good news to know that ziko ndani yako. Now imagine you know that una hiyo epignosis, una hiyo exact knowledge, no mashaka, no dash, iko full. Kama ni charge kwa 100%, ni kama unavyoamka asubuhi, you really know that you got the power to walk. Unaamka asubuhi useme hii miguu yangu inafanya kazi kweli? Ucheki cheki, unaamka tu unaanza kutua chini because you really know haujavunjika miguu. Au mnatestiki kama imevunjika. Kwa sababu una nini? Una precise exact knowledge. Au kuna mtu hapa akiamka anasema hivi mimi msichana kweli? Unajua kwa nini? Epignosis ndo hiyo, yani I know that I'm a woman. Siwezi kuamka asubuhi nikaanza kutafuta dera. Katafuta mama, ile dera letu liko wapi? I just know I have to go to that kind of trouser. Umeelewa nachomaanisha, eh? Kwa sababu kwenye hilo eneo na nini? Exact precise knowledge. Hakuna gap la mimi. Unajua kuna kujua na kujua. Kwa mfano hapo mnanijua ila hamnijui. Nimemaliza. Ila Kuna tofauti ya wewe uliyeko hapa kusema unanijua na Neema mke wangu akisema ananijua. Umeelewa maana yake? Kuna ujuzi na ujuzi. Nikisema mimi ni mwanaume, nyie mna ujuzi fulani, lakini hamna ujuzi wote. Hamna exact precise knowledge. Nikiwabishia mtabisha? Nilikuwa naelezea maana ya epignosis. Kwa sababu pale ametumia neno kujua, pale ni epignosis. Haleluya. Mmeelewa? Lakini kuna mifano mingine lazima uelewe tu. Mke wangu ana epignosis about mimi kuwa mwanaume, ila wengine wana taarifa tu. They are just informed. Kwa Mungu ataka no, kwa hiyo ngoja, one of the things that transfer head knowledge information iwe precise exact knowledge ni prayer. Ndio maana nawaombea hapa, jamani, waamini wasiwe na head knowledge of the power they have. They have to carry it as a reality. Kwa unapokutana na mtu mwenye pepo, you don't think twice. Can I cast? I like ilikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Mabondo. Ulikuwa ukimpelekea, marehemu amefariki siku nyingi. Ulikuwa ukimpelekea mtu mwenye pepo ofisini kwake, akakwambia ingizeni ndani, fungeni mlango, anaendelea akasema in my presence he'll go get out. Anaendelea kazi zake. Akasema, binti yangu umepona sasa? Ndio baba, mbona nilikuwa nimeanguka? Ulikuwa na mapepo. Yeah, he just stayed there. Sasa mwekeni hapa, mfungeni mlango. Hivi mnaingizwa, alikuwa anapiga watu, alafu kiingizwa, fungeni mlango. Alafu anakaa ndani. Huyo mzee alikuwa na nini? Epignosis. If you are not sure that you have the power, lazima ndugu zangu, wabaki wanaume watano hapa. Wakati unasema pepo toka, sema hivi, angalieni asije akarusha ngumi. You understand what I mean, eh? So one of the function of the prayer kwa ajili ya mwamini ni kubadilisha ufahamu wake kutoka kwenye ile taarifa aliyojua I'm indwelt by the power of God into I know for sure without doubt. Nasemaga hivi, I know that I know that I know. So I know who I am and you don't really know who you are. Kwa hiyo anasemaje? Anasemaje? Exceeding greatness. That's why watu Kristo wengi hawajui sasa. Unajua laiti watu wengi hawajua kuombea ukuaji wa kiroho, understanding kutoka kwenye just gnosis to epignosis. Wangeomba haya maombi ya Paulo kila mara. Sababu hii ndio inakufanya utembee kwenye reality of who you are. Ndo hii ndio ile prayer for spiritual growth that you should know. Hii know wakati wameshafundishwa kwamba nguvu za Mungu ziko ndani yao. Hii know maana yake nini? It's not information. It's take from your information into exact knowledge. Knowledge hapa ni revelation knowledge, the knowledge you can really apply. Iko sawa eh? Iko sawa? Kuna kuwa na utulivu ndani yako kwamba I do have the power now. I have God. God is with me. Iko sawa eh? Kuna kuwa na knowledge without doubt. Ndo anachoonyesha hapa. Understanding. Okay. Kinachomsaidia adui exert power kwa believer, darkness kwa believer ni nini? Ignorance. Kwa an ignorant believer will attract the devil. Iko sawa? Iko sawa? Ndo shida ya makanisa ambao they don't really kuchambua Biblia of the reality of Christ. You are making believers wawe prone to darkness, wawe easily accessed to the power by the power of darkness. Wasitembee kwenye authority ambayo wanayo. Kuna tofauti ya kuwa na authority na kutembea kwenye authority. Ni sawa na imagine wewe ungekuwa mtoto wa rais. Mama Samia ni mama yako. I'm not saying unatoka kwenye familia ya chini. I don't really know you. Lakini imagine kuna mateso unaamua kupitia sasa hivi kwa sababu hujui kwamba Mama Samia ni mama yako. Na hapo Ikulu kuna mambo yapo tayari, lakini una fight nayo mtaani. Lakini hapo tu Ikulu ameshawekwa, yani yeye ndo unapambania kombe yani. Alafu ghafla ukaja kugundua ya kwamba that woman is actually your mother. Alimzaga mtoto mmoja hospitali fulani akamsahau alipopotelea. Kwenye kucheki cheki, wakacheki DNA akasema, ya, ndio huyo familia. Siku hiyo hiyo kila kitu cha kwao kinabadilika. In fact, utabadilisha na mwendo. Unaweza kuanza kutembea fulani, unaelewa eh? Ya, kuna vitu vinaanza kubadilika na kuna vitu ulikuwa ukisema unaogopa, lakini sasa unaanza kusema yani. Kwa sababu nini?
There is. Umeelewa eh? Kuna taarifa tayari ulipokea. So the believer can walk as a weak or can walk like an unbeliever, yet he is the full measure of God's capacity. Iko sawa eh? Kwa anaonyesha hapa akasema, angalia ule ubora amezungumzia, exceeding greatness of his power toward us who believe according to the working of his mighty power. Angalia tusemaje, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21 juu sana, angalia, far above all principalities. Wow. And power and might and dominion. Sema unachotaka kusema, ita power, ita might, ita dominion. Akasemaje? And every name that is named. Maana na yale ambayo sijayataja pia. Iko sawa eh? Kiswahili ikaweka juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani. Akasemaje? Na kila jina litajwalo. Hakuishia hapa, wala si ulimwengu humu tu, bali na katika ule ujao. Maana yake hii ni eternal power. When you have now, you have it forever. You have it now and then. Iko sawa? Huo ulimwengu ujao tutajifunza kwenye inheritance of a believer. Akasemaje? Hizi nguvu ziko wapi? Akavitia chini ya miguu yake. Kristo huyo akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Hivi vyote Kristo alivichukua kwa ajili ya kanisa. Sasa viko wapi? Kama ni kwa ajili ya kanisa, viko kwenye exposure ya kanisa, ziko mikononi mwa nani? Wa kanisa. Ndio maana anasema hivi, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Na ndio maana aliendelea kwa zamani kulikuwa hakuna sura na mistari, eh? Si ndio? Kwa anapoendelea pia anasemaje? Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, mlipata lini? Anaeleza. Asemaje? Ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida za ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Ni giza hilo eh? Asemaje? Ambazo zamani si sote tuliendea kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Hii ni unbeliever anazungumzia eh? Anasema mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, asemaje? Hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, naye yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa wokovu ni kuhuishwa pamoja na Kristo. Angalia mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa mwamini ameketishwa in the same position of authority as Christ. They are seated in one place. Tukisema we are seated in one place, it is not you here and me here. We are actually seated in the same seat. How can a believer sit with Christ in the same seat? What does that mean? It means they are united. So if a believer is seated, Christ that is what? Seated. Iko sawa eh? Kwa ina maana hii ni union. Hii ni union. Na amefundisha vizuri kwenye Yohana 14. I'm going to prepare a place for you that wherever I am, you may also be. It is union. They are seated together in Christ. Ndio huko akaelezea. Alipofika 3:20, 3:20, anasemaje? Mstari maarufu sana wakati unaombea nguvu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Asemaje? Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu inayotenda kazi ndani ya mwamini zimeelezewa kwenye chapter 1. Iko sawa eh? Iko sawa? Iko sawa? Ya, kwa mwamini tayari anazo hizo nguvu ndani yake. So who has the ability to exert power juu ya mwingine? A believer. Kwa sababu yeye mwenyewe nguvu ya mwamini is seated far above principalities, power, dominion na every name that is named. Na kwa sababu ni light and darkness imetumika, inasema a believer is light, is not darkness, and he is in light and not in darkness. Na John ameeleza vizuri the power of light Kwenye John 1, na tumalizie hapo. Kwenye Yohana 1, John 1, then he taking a context from Genesis 1. Hapo mwanzo, Genesis 1 hiyo. Mstari wa 3 ndo anaeleza habari za nuru. Mungu akasema na iwe nuru. Na light ilikuwa powerful, ikacast what? Darkness. Okay, twende pale kwenye John 1:1. In the beginning, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Angalia mstari wa 3. Vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sasa nayo nuru, mstari wa 5 ndo nikaa niuzungumzie. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. So inasema hivi, it is the power, it's the light that shine in the darkness. Ni nuru ndio inang'aa gizani. Na kwa sababu nuru ni power kuliko giza, always it chase out darkness. Kwa mwamini hatakiwi kuishi kama victim of the devil. One of the tragedy today, naomba nimalize kwa kusema hivi, mara nyingi we hear about the power of darkness than the power of light. Ogopa sana mahubiri ambayo yanamtaja sana shetani kuliko Mungu. Laana za ukoo zinakutesa. Ukimaliza kuna nini? Unaenda mara unaanza na nyayo, unahamia na nywele, unahamia zote hizo, mara kitovu chako kimepotea, komboa kitovu chako. Yeah, you're like everything about you is a devil working against you. Huwezi kumkuta mtu anaomba hata Paul in prayer like I'm far above Christ, I'm a new creation. Sasa anasema, hey, pepo, shetani, mapepo, nguvu za giza zinanifuata, zinanifuata. When will you talk about the light? Si ndio eh? Because now you know, ni sawa na kusema hivi, na kama kuna wengine sio madaktari hapa. Okay. Ni kama na kuna dawa ya ugonjwa, lakini uko busy kuzungumzia zaidi ugonjwa. Ule ugonjwa na huo, ndugu zangu, uwe makini na ule ugonjwa. Ule na dawa ipo. You don't talk about the strength of the medicine. Are you helping people? You're also creating fear. Now, it's our understanding of our position in Christ that give us what? Authority upon darkness. Tumeelewana mpaka hapo? So, a believer should grow in the knowledge of who he is in Christ so that he can walk in that authority. Mwamini anatakiwa kukua katika ufahamu wa yeye ni nani katika Kristo ili atembee katika uhalisia wa mamlaka alionayo katika Kristo. Nirudie tena. A believer, sasa imeanza kupotea baada ya kuniambia nirudie. Nasemaje? A believer should grow in the knowledge of who he is in Christ. Mmeandikaje?
A believer should grow in knowledge of who he is in Christ.
So that he may walk in that reality. Mnaweza ukaweka maneno utakayopanga. Mwamini anatakiwa kukua katika ufahamu wa yeye ni nani katika Kristo ili aweze kuenenda katika asili yake. Hicho ni Kiswahili chake. Kwa hiyo, what does a believer need? Knowledge coupled with what? Prayer. Hiyo ndio ina produce nini? Epignosis. Kwa a weak believer, will he attract the influence of the enemy? Yes. Ndio maana Paulo, Yohana wakati anafundisha kwenye stages za Christians anasema watoto wadogo na waandikia mjue kwamba mmesamehewa dhambi zenu. Mbele anasemaje? Ninyi vijana na waandikia mjue kwamba mna nguvu kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Ni application of power. Anasema ninyi wazee nawaandikia mjue kwamba mmemjua yeye tangu mwanzo. They have experiential knowledge. They have been applying The power of God, walking with the Lord. They have the mature walk. Lakini hawa ambao wanakuwa wana exercise power. Hawa wengine wachanga tunadili na nini? Sin conscious. Angalia matatizo yao. Wachanga wanadili na sin conscious. Wanaomachua ambao wanaita young. Najua wengine wanafikiri ni vijana. Yohana alikuwa anazungumzia vijana. Vijana wana nguvu. Vijana gani? No, he was talking about stages of believers. Sawa, eh? He was talking about natural in the church. Wazee, mzee akiokoka leo ni mchanga katika kiroho. Si ndio, eh? Ana struggle na nini? Sin conscious. Sin conscious maana yake hivi nikitenda dhambi, nitaenda jehanamu au nitaenda mbinguni? Hiyo ni sin conscious. Kwa inabidi umhakikishie nafasi yake katika Mungu iwapo akikosea. Si sawa? Kwa sababu siku ya kwanza ulipofundishwa msamaha wa dhambi, still alikuwa anasema amenisamehe kweli. Yaani kuna vitu tu vinakaa, yani vipi nikose? Alikuwa anajibu maswali hayo. Ndio maana mstari wa kwanza asemaje? Nawaandikia First John 2:1. Nawaandikia kwamba watoto wadogo, nawaandikia kwamba msitende dhambi. Na kama mkitenda dhambi, hiyo ni kuonyesha you don't lose your position when you sin. Wachungaji wapendagi huo mstari. Kwa sababu wanahisi ukimwambia mtu hautapotea ukikosea, wanafikiri umewapa leseni ya kutokosea. Hata usipowaambia watakosea. Narudia tena. Kumwambia mtu ukikosea hautapoteza wokovu sio itakayomfanya akosee. In fact, hata usipomwambia atakosea. Na facts zipo wazi. There is no church ambao pastor anajua Christian doesn't make mistake. Not a single one. Christians are making mistakes every day. Even those who are ambao wanajua wakikosea wataenda jehanamu. Hata wale walioambiwa kwamba baada ya kuokoka ukikosea ni jehanamu moja kwa moja, wanakosea. Na wamekaa kanisani kinafiki, maana wajua ni wana wa jehanamu, washaenda siku nyingi, wanasubiria tu parapanda ikilia, sababu they are taught wrongly. Kwa watoto tunadili na nini? Sin conscious, because they still need assurance and insurance of their salvation. Wale wengine ndo wanaanza kuexercise nini? Authority. Alafu wazee wamekuwa wamemature in the walk with the Lord. Kwa ndio maana spiritual growth ni both knowledge and time pia. Usemi tu nimeokoka leo nimekuwa kiroho kesho. No, there is time. Sababu is continuous learning, continuous praying, continuous building, unajenga, unajijenga, unajiimarisha. Hallelujah. Can we finish here? Kwa tunaweza kusema mwamini hayuko chini ya ufalme wa giza. He's not there. He's far above. Na Yohana pia wakati anafundisha alisemaje? Greater is he that is in me that he that is in the world. Inafanana na we are far above principalities, power. So hiyo ile kujua kwamba the one in me is greater than that, actually it tells you, can I deal with that one? Umeelewa maana yake? So it tells you if greater is the one who is in you than the one who is in the world, you now know who has the capacity above the other one. So a believer can exert the power in darkness, toward darkness. Na ndio maana kwenye maagizo ya Yesu kwenye Marko 16 asemaje? Na and this sign shall follow, na verse 17, 16, 17. And this sign shall follow those that believe. Akasemaje? In my name. Akasemaje? They shall cast out devils. Do you know when you are going to preach, we are the one who are deliberately going to chokoza ring? Tunapoenda kuhubiri Injili, sisi ndo tunaenda kuchokoza. Sasa tunajiamini. Ngoja, tunajiamini, tunamwamini Kristo, tunaamini nafasi yetu katika Kristo. The same thing. Kwa when you go there, ndio maana wana wafundisha wachungaji, when you go to the place, you go to seek for problems. Unaenda kwenye nyumba, sometimes unauliza matatizo ili onyesha kwamba I'm not an empty box, I got power. Anaambia kuna huyu anateseka mwaka wa 7, anambia pepo mtoke na usimrudie tena. Wewe ndio umeenda kumchokoza. Unaenda kwa exact the power. Sasa puru, toka, imeisha.
Iko sawa eh? So wewe ndio una exercise power against the enemy. Ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio kwa jina langu, tap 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 tap, anataja bali. Umeelewa mpaka hapo? So that's how it works. A believer should grow in the knowledge of who he is, what he carries. Capacity ya Kristo in full iko ndani ya mwamini. Ignorance is what troubles the believer. So you grow in the knowledge. I'm telling you, wewe niwaambie siri hii. Ya church yoyote yenye proper Bible study ina Wakristo ambao very strong. Hata kama inaonekana haina kelele mjini, they can be 10 but really 10 believers. Ndio maana God like numbers. Ndio maana anasema mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Sawa? But I'm telling you, not every big number has big Christians. Inaweza ikawa the number of weak people. Why? If they are not fed what? The right food. Waefeso 4:11 ametaja zile ofisi mpaka 15 anaelezea tumfahamu sana mwana wa Mungu. Ndio inafanya tusiwe tena wachanga wa kurushwa huku na huku na upepo wa kila namna. So the enemy can exercise authority upon the believer who is ignorant. Grow in the knowledge. Hallelujah. Grow in the knowledge. Grow in the knowledge of who you are. Tunaweza kumshukuru Mungu. Maana muda wetu umesogea kidogo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi tena ya kuangalia maneno yako. Asante kwa kutufundisha leo ya kwamba tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza, na hivyo tukafahamu ya kwamba tumeketishwa juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka na nguvu zote za yule adui. Tunaomba na kupokea kwamba kwa kusikia hivi tunajua nafasi tulio nayo, tunaendelea kukua, tunaondolewa katika hofu na mashaka juu ya utendaji wa adui. We no longer think like victims, but we think like people who has authority in the darkness, upon the power of darkness, in the mighty name of Jesus. Kila mmoja wetu anayesikia haya na anayesikiliza akue katika ufahamu huo, ili mwisho wa siku aweze kumdhihirisha Kristo katika mwenendo wake, katika kutendaji wa nguvu za uweza wake zilizoko ndani yake, katika jina la Yesu, amen. Amen. Umebarikiwa sana. See you next Thursday.
Hello rafiki, naamini umejifunza vitu vingi sana kwenye episode hii. Endelea kuwa sehemu ya madarasa yanayofuata. Mwisho wa episode moja ni mwanzo wa episode nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare link hii na watu wengine. Umebarikiwa sana. See you next week. Amen.